Haya, tumerejea si kwa sababu nyingine yoyote isipokuwa moja kwa moja ni kuanza kuzungumza na Sheikh Mohamed Said, mwanahistoria nguli Afrika Mashariki, lakini pia mtafiti wa masuala ya kihistoria na mchambuzi wa masuala ya kihistoria hapa nchini Tanzania. Na kwa sababu leo ni siku mahsus kabisa Tanzania, tunapumzika kukumbuka kifo cha mwasisi wa Muungano, lakini pia mwasisi wa nchi ya Zanzibar. Tunamzungumzia Sheikh Abeid Amani Karume ambaye miaka 44 iliyopita siku kama ya leo alikutwa na umauti wake katika ofisi kuu ya CCM Kisiwandui pale Unguja kwa kupigwa risasi. Yapo maelezo mengi sana yanaelezwa juu ya ambao wamefanya ukatili huu. Baadhi ya watu wanasema ni wapinga mapinduzi, wengine wanasema ni visasi vilivyotokana na harakati za kisiasa mara tu baada ya uhuru wa Zanzibar na baadaye mapinduzi. Kwa hiyo yapo mengi ambayo yanazungumzwa, lakini kwa sababu wataalamu wa masuala haya wapo na tunayo sababu ya kuwatumia, basi nasi pia kupitia Radio Kheri tukaona hapana, tuitumie fursa hiyo hiyo pia kujifunza mengi, kuyaelewa mengi kuhusiana na mzee Abeid Amani Karume na ukweli hasa wa kile wa maisha yake, namna alivyokuwa kiongozi, lakini pia na mengine yanayomhusu yeye. Sheikh Mohamed, karibu sana kwa mara nyingine tena, manake si mgeni ndani ya studio za Radio Kheri, na tumekutana mimi na wewe mara nyingi sana, hasa katika vipindi vingi sana vinavyohusu nchi yetu. Karibu sana.
Asante Sheikh Abasi.
Karibu, msalimie kwanza msikilizaji.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi wasikilizaji wetu.
Wa alaikum salam kwa niaba ya msikilizaji wa rahmatullahi wa barakatuh. Siku nyingi hatujaonana na hatujakupata kupitia Radio Kheri siku nyingi sana.
Ni kweli
Ishtighali zimekuwa nyingi, ama maanake unajua baadhi ya mambo ambayo tunazungumza wakati mwingine, wengine wanasema inawezekana mashekhe wakiyazungumza baadaye wanafiki.
Abasi ulikuwa haupo, ndio maana mimi nikasionekana. Wapenzi wasikilizaji, Abasi ndio mwalimu wangu mimi, alinileta Radio Kheri na kunifundisha mambo haya ya kuingia studio na kuzungumza. Kwa namheshimu sana. Alipokuwa hayupo na mimi sikawa sikupatikana vile vile.
Sheikh Mohamed, tumekutana leo katika Nyerere Day, Karume Day, siku ambayo tunakumbuka tarehe 7 April, pale ambapo Sheikh Abeid Amani Karume alipigwa risasi na kuuawa.
Naam.
Ni siku ya majonzi kwa watu wa visiwa vya Zanzibar, lakini hata kwa Tanzania kwa ujumla. Lakini hebu tuanze moja kwa moja katika tafiti zako za kihistoria, Mzee Karume umemkuta wapi au umekutana naye wapi?
Mimi wakati naandika kitabu kile cha maisha na nyakati za Abdulwahid Sykes, Karume nilikutana naye mwaka 1954 kwenye mkutano wa kwanza wa TANU uliofanyika hapa Dar es Salaam, Hindu Mandal.
Okay.
Yeye alialikwa kama mwanasiasa kutoka Zanzibar, na kama unafahamu wakati huo ilikuwa kule Zanzibar bado katika African Association, bado ASP ilikuwa haijakuja.
Okay. Okay.
Lakini na rafiki yangu mmoja mwenye Mangara akaniambia, Mohamed, wewe unasema Nyerere, Nyerere tumempenda sana, Karume unasema 54, mimi nakuletea picha ya Karume kapiga na viongozi wa Dar es Salaam Young Africans mwaka 1948. Na yeye baba yake mzee Mangara Tabu yumo katika hiyo picha.
Okay.
Akaniletea ile picha nikaitizama. Nimemwona mle ndani yuko Karume, yuko Mtoro Rehani au kutoka Zanzibar.
Okay.
Alafu kwa viongozi hapa Dar es Salaam yupo Mangara Tabu, yuko Hassan Machakaomo. Huyu Hassan Machakaomo yeye baba yake alikuja na lile jeshi la Wazulu ambao alikuja pamoja na kina Sykes kutoka Mozambiki.
Ni picha ambayo nzuri, wako watu kama, nikipunguza uongo, labda watu kama 30.
Okay.
Kwa hiyo naweza kusema kuwa mafungamano ya Karume na huku bara yalianza kabla 54, maana hiyo ni 48.
Mhm. Mm.
Unaonyesha pale kapiga suti, Mtorehani kapiga suti, ilhali ukitazama ile picha inapendeza.
Okay. Na unajua kuhusiana na okay.
Sijamaliza.
Mm.
Halafu nikaja kukutana na Karume.
Aha.
Sasa hapo ndo nikamjua Karume kwa undani zaidi.
Okay.
Wakati Dr. Harith Ghassani alipokuja nchini kufanya utafiti wake wa kile kitabu maarufu Kwa Heri Ukoloni, Kwa Heri Uhuru, kulikuwa na mzee mmoja sasa hivi ni marehemu akiitwa Muhammad Omari Mkwawa.
Mm. Okay.
Yeye alikuwa karibu sana na Karume wakati wa harakati za kudai uhuru wa Zanzibar, kiasi kwamba Karume alimpa jina mzee Mkwawa, akampa jina Tindo.
Mm. Eh.
Tindo kazi yake kuvunja mawe, maana kila mahali pagumu alikuwa akimtuma Tindo kwenda kuweka mambo sawa. Sasa kupitia huyu mzee nikajifundisha mengi sana kuhusu Karume, na Dr.
Okay. Mhm.
Harith Ghassani alipata mengi
Okay.
katika uandishi wa kitabu chake, katika utafiti. Naam.
Watu wanamwelezaje kwa mfano kama wewe ulikutana na watu wengi sana katika tafiti zako na hata wewe mwenyewe pia, na mimi unaweza Mzee Karume kwa personal identity mwenyewe hasa jinsi alivyo, alikuwa mtu wa sampuli gani?
Umeniuliza swali gumu sana. Karume katika zile siasa za kudai uhuru ni mtu ambaye alikuwa hatabiriki.
Eh. Okay.
Nitakupa kisa kimoja tu.
Mm.
Baada ya uchaguzi wa 63 na kwenda Lancaster House Uingereza ili kupata uongozi wa nchi sasa, uhuru utolewe cha katiba, ikawa viti vile viti vya ASP havitoshi, na Hizbu wakaunganisha viti vyao na ZPPP.
Mm. Mm. Okay.
Lakini kabla hapo walimuomba Karume kuwa waunganishe viti ili ipatikane serikali ya umoja wa kitaifa.
Okay.
Karume alikataa.
Mm.
Ni kisa kirefu, na labda kama angalikubali labda mapinduzi yasingetokea.
Okay.
Lakini ukimtaka hasa umpate Karume na ujue ile nafsi yake ilikuwa inasema nini, upate gazeti la Afrika Kwetu, ile gazeti likihaririwa na Mtorehani.
Mm. Mm.
Alikuwa Mtorehani alikuwa mtu wake sana Karume.
Eh.
Unaona, taka ile picha 48 walikuwa wote pamoja Dar es Salaam
Mm.
kwenye kesi mwaka 61.
Mhm.
Baada ya kesi wakaandika makala, ilitoka makala ambayo Karume anazungumza mahakamani,
Okay. Mm.
anaeleza hali ya siasa ilivyokuwa Zanzibar ndani ya mahakama, na alikuwa akiulizwa na wakili wa SP Bwana Talati.
Okay. Mm.
Hii ilikuwa Oktoba mwaka 61.
Okay.
Ukitaka kujua matatizo ya Zanzibar usome makala hii ambayo mimi niliona kwenye blogu ya Muhammad Ghassani, na aliipa jina Tulikotoka ni Mbali.
Mm. Okay. Mhm. Mhm.
Umsikie mzee Karume anavyosema madhila ambayo yamekumba Zanzibar baada ya uchaguzi wa mwaka 61. Karume anasema kuwa sisi tumeonekana wabaya kwa sababu tulishinda uchaguzi,
Okay.
na anaeleza iliyotokea baada ya uchaguzi ule kuwa kuna watu walikuwa wanang'olewa, wanafukuzwa katika mashamba, mambo ambayo kwa kweli Mtu upende kuyasema leo.
Mm. Ehe.
Lakini wakati ule yuko mahakamani, Karume anaieleza hali ya Zanzibar. Mimi ningemshauri mtu yoyote anataka kujua tulikotoka,
Mm.
basi apitie kisa hiki cha Karume alipokuwa mahakamani, alivyokuwa anaeleza na Talata alivyokuwa anamuongoza ili aeleze yale madhila ambayo watu wa Zanzibar walikuwa wanawakuta.
Okay. Kiyapata.
Lakini sasa kuna pande mbili vile vile.
Mm.
Kuna pande mbili vile vile kuwa na kaitaja Karume pale mahakamani Zanzibar Nationalist Party kaitaja kwa jina la Hizbu.
Mm.
Unajua Zanzibar ukiwa unasoma unafanya tafiti katika serikali, katika siasa za Zanzibar, kuna tofauti kati ya Zanzibar Nationalist Party na kuna tofauti na ukisema Hizbu.
Ehe. Mm.
Nadhani basi unalijua hili.
Najua.
Maana ni kama vile Hizbu limekuwa tusi.
Ehe. Yaani ukizungumza hizbu maana yake ni kama eh.
Hizbu ni chama kwa Kiswahili ni Kiarabu kile ni chama, lakini ukisema huyu Hizbu umempa lebo nyingine, utambulisho mwingine.
Ehe. Ehe. Mhm.
Sasa hii ndio hali iliyokuwepo.
Okay.
Lakini kama Wazanzibari
Mm.
ungekuwa na chama kimoja, maana unaposema nationalist ni chama cha kitaifa, lakini zikafanyika fitna kuwa kile kionekane chama cha Waarabu.
Mhm. Eh. Okay.
Kwenye kitabu chake cha Conflict and Harmony in Zanzibar, Sheikh Al Muhsin Barwani anasema wewe jiulize, ingekuwa sisi tumeweka Uarabu mbele.
Mhm. Mhm.
Na unapozungumza Uarabu ni swali kubwa kabisa, maana wote wamechanganya damu na Afrika.
Eh. Eh.
Akina Barwani, Al Muhsin Barwani wamechanganya na Makonde.
Mm.
Vipi sisi tuliokuwa minority, tuliokuwa wachache, tutake chama ambacho tukienda kupiga kura hatuna mtu wa kutupigia kura, kwa sababu Afrika ni wengi, lakini tulitaka kujenga utaifa.
Mhm. Mm.
Sasa unapomsikiliza Karume mahakamani na Talati,
Mm.
siweza kusema maneno yote, itachukua muda mrefu.
Ehe.
Vile vile urudi nyuma umsikilize Sheikh Ali Muhsin Barwani anasema nini, kwa sababu katika moja ya matatizo ya historia ya Zanzibar ni kuwa hawataki historia ya kugombania uhuru. Ni kama vile palikuwa hakuna kugombania uhuru dhidi ya Waingereza, ni kuwa alikuja mapinduzi.
Uhuru.
Mapinduzi yamekuja kwenye nini?
Mm.
Mapinduzi yamekuja kupindua serikali ambayo wenyewe Wazanzibari waliweka madarakani.
Okay.
Nadhani panatosha hapo.
Na kuna watu wajua wanamueleza Mzee Karume tofauti. Sheikh Mohamed ni mtu ambaye wanamueleza kwamba ni mtu alikuwa amekaa kidikteta hivi, mtu wa mabavu, mtu ambaye yani amri inakuwa ni kwanza mbele, lakini ni mtu ambaye labda alikuwa na unajua ni mtu wa sampuli hiyo.
Naam.
Aliwezaje? Kwa sababu najua kipindi kilikuwa ni kigumu sana kutoka uchaguzi ule wa kwanza ambao baadaye walishindwa kupata viti vya kutosha ASP, lakini baadaye ZNP na ZPPP wakaunganisha viti na nini. Haikuwa wakati rahisi. Baadaye mpaka mapinduzi yakafanyika, yaliyotokea yametokea. Aliwezaje kwa wakati wake kuifanya nchi ibaki kama ilivyokuwa?
Basi umegusa mahali afu nakuona umetoka tena, umekwenda kwingine. Umesema kama mtu wa mabavu.
Mm.
Historia ya Zanzibar ni ngumu sana,
Okay.
na ugumu wake unakuja. Mapinduzi yoyote watu wanapindua ili kuleta maendeleo katika jamii.
Mhm.
Bahati mbaya sana, mapinduzi ya Zanzibar
Mhm.
yalifuatiliwa na mambo mengi ya kusikitisha,
Okay.
na hakuna mtu ambaye ameeleza vizuri mambo haya kama marehemu Aman Thani.
Okay. Mhm.
Aman Thani kaeleza vizuri. Kwanza kaandika kitabu, ukweli ni huu,
Mhm.
kueleza nini kilitokea baada ya mapinduzi.
Okay.
Na vile vile akafanya mihadhara kadhaa.
Mhm.
Na yote ipo kwenye YouTube, ukiingia kwenye mtandao utaipata.
Mhm.
Anaeleza yeye mwenyewe nini yalimkuta pamoja na wenzake baada ya mapinduzi.
Okay. Mm.
Sasa ile ni nakusema dark history ya mapinduzi ya Zanzibar.
Mm.
Na haya yamefanyika marehemu Mzee Karume akiwa ndio kiongozi, ndio rais wa Zanzibar.
Okay. Mhm.
Sasa unaposema mabavu, ndio mabavu yalikuwepo.
Okay.
Na ni history ambayo hakuna mtu anayetaka kuifikiria wala kuihadithia tena, kwa sababu hapa tulipo, hasa wakati huu tulikuwa nao, hakuna wakati ambao Zanzibar imejikuta katika hali ngumu kama hivi sasa.
Mm. Mm. Aha. Mhm.
Ni kuwa kama vile wanarejeshwa kule walikotoka nusu karne iliyopita.
Aha.
Wakati watu wanaweza kuua watu na wakaachiwa hivi hivyo wasipelekwe mahakamani.
Mhm.
Kwa hiyo huu ni moja ya history ya Zanzibar ambayo hatuwezi kuikataa.
Mhm.
Ni history.
Na ndio maana nikatamani kujua kwa wakati wake, sababu naona kama yaliyotokea kule nyuma yana kama kufanana fulani na ambayo yametokea sasa hivi. Sasa jaribu kuangalia kwa wakati ule.
Ngoja nikwambie kitu kimoja, na ndio kitu ambacho watu wengi wajui, lakini ukimsoma Harith Ghassani analeta hili wazi.
Aha. Mm. Eh. Mhm.
Watu wengi hapa Dar es Salaam
Mm.
katika wazee wetu walishiriki katika, na walikuwa wanataka kuwa serikali ya Mohamed Shamte ianguke, kwa sababu TANU ilikuwa karibu sana na ASP.
Okay. Mm. ESP.
Kiasi ambacho Karume alikuwa akitoka Zanzibar anafikia nyumbani kwa Abbas Sykes.
Mm. Okay.
Na hata siku ya mapinduzi ile Jumamosi kuamka Jumapili, Karume alikuwa kwa Abbas Sykes.
Mm. Okay.
Sasa huwezi kuniambia kama Abbas alikuwa hajui nini kinatendeka.
Ni wazi atakuwa anafahamu
Mtoro Rehani anasema sisi tumemjua Nyerere baada ya Nyerere kuletwa Zanzibar na watu hawa wawili,
wawili.
marehemu Abdulwahid Sykes na Dossa Aziz.
Mm.
Na hii bila shaka itakuwa kabla ya 54, yani kabla ya pale mwanzo nimekosea tarehe, nimesema Karume katika mkutano wa 54, hapana, Karume ni mkutano wa 55, mkutano wa kwanza wa tano, yani wa kwanza ule mkutano sio mkutano wa sisi, mkutano wa pili sasa ndio Karume alialikwa hapa.
Eh. Mm. Mm.
Kwa mimi katika kitabu, katika utafiti nimekutana naye 55.
Okay.
Alafu rafiki yangu Mwenye Mangala akanirudisha akasema nakuleta picha ya 48 kumuonyesha Karume na wazee wetu hapa Dar es Salaam.
Mm. Ya 48. Okay. Aha.
Sasa kiasi ambacho siku moja Sheikh Ismaili aliandika nani kinyang'anyiro Zanzibar, akijuana vizuri na marehemu Abdu Sykes, alimuuliza Abdu, hivi kimetokea nini Zanzibar?
Mhm. Okay.
Kwa sababu hawa jamaa zao wengi walipoteza maisha katika mapinduzi yale.
Mhm.
Basi kwa kuwa bwana Abdu alikuwa hana jibu, alimwambia Sheikh Isa, mimi naomba habari za Zanzibar mimi nawe tusizungumze, zitatuvurugia udugu wetu.
Okay. Mhm.
Kwa hiyo ni kipindi kigumu sana ambacho hakuna mtu anataka leo kukirudia tena.
Mhm. Mhm.
Ni kipindi ambacho watu wanataka tusahau na twende mbele.
Okay.
Tusahau
Na twende mbele.
twende mbele. Naam.
Mimi sitaki tuingie sana huko kwa sababu kama ulivyoeleza mwenyewe ni dark history ya Zanzibar, na ukiingia ina mikanganyiko mingi na ina mambo mengi. Lakini ipo sehemu tutakuja kuyazungumza kwa sababu nataka tuangalie Zanzibar iliyokuwa kwa wakati wa Mzee Karume, halafu baadaye wapi ilianguka Zanzibar, na nini kuliangusha Zanzibar, kwa sababu tunazungumza Zanzibar ambayo miaka ya 60 tayari inaonekana ni nchi yenye mwanga na ustawi wa kimaendeleo, lakini sasa hivi tunavyozungumza unaweza kutoa machozi na kusikitika. Mm.
Abasi Zanzibar ilianguka siku ile ile mapinduzi, Zanzibar ilianguka.
Okay.
Kwa nini?
Mhm.
Ngoja tukwambie kitu kimoja.
Mm.
Mpaka kufikia alfajiri serikali ilikuwa ishaanguka.
Okay. Mhm.
Ingeishia pale pale. Lakini pakatokea mauaji makubwa sana. Na hili ndio limbakia kovu zito katika historia ya Zanzibar.
Okay. Mhm.
Kiasi ambacho hawa watu hapa Dar es Salaam ambao walikuwa wanaunga mkono mapinduzi kwa vitendo, kuna watu wengi mimi najua majina siwezi kuyataja tu,
Mhm. Mm.
Hawataki leo kuhusishwa na mapinduzi yale kwa sababu ya yale yaliyotokea baada ya mapinduzi. Ni kuwa kama vile jambo likawa out of control, halina mwenyewe tena, linakwenda ovyo.
Okay. Mm.
Ukimsoma Hassani anakuambia Sheikh Mohamed Shamte anazungumza na Mwalimu Nyerere Dar es Salaam, anamwambia tupe msaada, watu wanauliwa huko.
Okay.
Nyerere anajibu, mimi siku zote bwana naambiwa kwa mimi naingilia siasa za Zanzibar. Akasema bwana usifanye maskhara. Mohamed Shamte anamwambia Karume, anamwambia Nyerere kwenye simu, usifanye maskhara hili bwana Nyerere, katika hili watu huku wanakufa.
Mm. Mm.
Sasa hapo ndo kilipo kitendawili cha Zanzibar. Sasa chukulia kuwa Hassani akaja na habari mpya, kwa sababu ukisoma leo nimekuja na vitabu hivi chungu mzima vya waandishi walioandika historia ya Zanzibar.
Mm.
Lofty, Michael Lofty kaandika Background to Zanzibar Revolution, Don Patterson kaandika Zanzibar Revolution, Mapuri kaandika Zanzibar The Revolution Achievement and Prospect, Amanthari katika ukweli ni huu. Vitabu na vitabu, lakini hakuna hata mmoja aliyesema kuwa sisi ASP makao makuu ya mapinduzi yetu yalikuwa Tanga Kipumbwi, ndio tuliweka jeshi pale tukalivusha kuja kuvusha. Hakuna anayesema hilo isipokuwa Hassani peke yake.
Okay.
Na alipokuja kusema hiyo imekuwa kishindo.
Mm.
Mimi binafsi nimefanya mahojiano na karibu watu wakubwa sana ambao walikuwa kwenye mapinduzi,
Mapinduzi.
na kila nilimuuliza kuhusu jeshi la Makonde kutoka Kipumbwi ambao ndio waliua watu wengi, kila mtu anapia si kweli, akasema hakuna jeshi.
Mm. Mm.
Anasema
Hakuna jeshi.
lakini Muhammad Omar Mkwawa anasema mimi ndio nilikuwa nikirekruti hao wa Makonde
Okay.
nikisaidiwa na Ali Mwinyitambo na Jumanne Abdallah.
Mm.
Jumanne Abdallah alikuwa ndio regional commissioner Tanga, Ali Mwinyitambo DC, district commissioner.
Mm.
Na akatupeleka mimi na Hassani mpaka Kipumbwi. Katuambia hii nyumba ilikuwa hoteli, tukinywa chai hapa magharibi kungojea kiza kiingie.
Mhm.
Kikiingia kiza sisi tunaingia kwenye majahazi haya, tumevaa kama wavuvi.
Kwenye mitumbwi. Mm.
Sasa mimi nikiwavusha hawa mpaka Zanzibar, tunatia porini.
Mm. Okay.
Sasa Zanzibar imeanza kuharibika hapo, na hakuna mtu anayetaka leo.
Mhm.
Hata hao makomrade ambao wanaambiwa ndio walipanga nani, walipanga mapinduzi. Hakuna comrade alipanga mapinduzi bwana. Mimi nimezungumza na Abraman Babu mwaka 91 London pale.
Mm.
Siku nzima nilikuwa naye pamoja na Ahmed Rajab huyu. Ahmed Rajab alikuwa anacheka tu kwa sababu yale maswali nilikuwa namtupia.
Mm.
Namwambia mbona hujaandika mapinduzi ya Zanzibar? Wakati huo mimi sijui kuwa yeye hakufanya mapinduzi, hayajui hata mipango ya mapinduzi. Akaniambia nitaandika, na mpaka kuna kaburini hakunyanyua kalamu.
Sheikh Mohamed, umeeleza pa wakati mzee ile siku ya Jumamosi kuamkia Jumapili kwa mzee Karume alikuwa Dar es Salaam.
Naam, nyumbani kwa Basati hapa nani Shaban Robert.
Mbona taarifa nyingi bwana, mbona taarifa nyingi zinatueleza kwamba yeye ndo aliongoza mapinduzi bwana Sheikh Mohamed? Eh?
Kiongozi wa mapinduzi ni Abdullah Kasim Hanga.
Mm.
Soma, msome Hassani. Katika vitabu vyote hivi vilivyoandikwa hivi,
Mm.
Hassani ameanza utafiti wake mwaka wa 2003.
Mhm.
Ndo mara ya kwanza akaja Tanga, na mimi akanichukua kama msaidizi.
Mhm. Naam.
Kamaliza kuandika ule utafiti mwaka 2010. Hassani amekwenda kufanya mahojiano na Victor Mkelo ambaye ndo alikuwa kiongozi wa wafanyakazi wa Mkonge Tanga, yeye ndio alitoa lile jeshi. Tumekwenda kama tatu, mzee Victor Mkello hataki kuzungumza na Hasani. Hasani anarudi Maskati, wakati tena kisha kuna Amerika.
Mm.
Anakuja Tanga, anamwambia Harith, ndugu yangu utafilisika. Anasema hapana, mpaka nipate kauli. Naambia lakini si kila kitu tu, hizo nyaraka za Ulaya zinatosha. Akasema hapana, nataka kauli yake mwenyewe mzee Victor Mkello anihadithie jinsi alivyoshiriki. Siku hiyo akasema kesho njooni, mimi nitazungumza mchango wangu katika mapinduzi ya Zanzibar.
Okay.
Ha?
Mm.
Eh? Lakini kabla hajaondoka alimuuliza maswali Harith. Akasema, Harith, vipi? Mbona mambo tulikutengenezeni yakawa mazuri? Mbona mnavuruga sasa? Maana kuona zile siasa za Zanzibar. Siku ya pili mimi nimempeleka Harith kwa mzee Victor. Mimi niliamua kukaa nje, maana sikutaka kuwa na mtu mwingine, nitaka one on one.
Eh.
Lakini mzee Victor alisema nataka na mke wangu awepo pale nitakapokosea mimi anikumbushe.
Okay.
Eh? Sasa hata kama mtu akisema
Mm.
Victor Mkello anasema, na alilalamika sana kuhusu Hanga. Victor alisema mimi nimeumia sana kwa yaliyomkuta Hanga, kwa sababu Hanga ndio alikuwa kiongozi hapa na mtu wake hapa alikuwa Oscar Kambona.
Okay. Mm.
Eh?
Okay.
Hata Mjathani anamtaja sana Oscar Kambona. Eh? Sasa mtu kama atasema kuwa, unaweza kusema Karume ndio kaoga, kwa sababu Karume ndio alimpeleka Hanga kusoma.
Okay.
Kwanza alimpeleka Uingereza, alafu akaenda Urusi. Na ukimsikiza Manthani anasema siku Abdalla Kassim Hanga anakwenda kusoma, anasema ulitoka mji mzima kumsindikiza, maana Mwafrika anakwenda kusoma Ulaya.
Mm.
Sasa mtu anaweza kusema anachotaka, lakini ukweli ndio huu kuwa utafiti umefanywa na historia imeandikwa, anaweza kusema anachotaka. Lakini nani?
John Okello aliingiaje kwenye mapinduzi? John Okello.
John Okello wenyewe anasema tulimvisha blanketi na ile blanketi likamwenea.
Mm. Okay.
Tukamwambia wewe Field Marshal wewe.
Mm.
Na mwenyewe akajiamini kama kweli Field Marshal. Field Marshal, Marshal Tito bwana, Joseph Tito wa Yugoslavia alipigana vita vya pili vya dunia dhidi ya Manazi wa Ujerumani.
Mm.
Field Marshal atakuwa John Okello bwana, mchonga matofali.
Msikilizaji wa Faraja kwa Umma, Radio Kheri, nipo na Sheikh Mohamed Said. Kubwa tunaliangalia leo ni siku ya kukumbuka kifo cha mwasisi wa visiwa vya Zanzibar, anayetajwa kwa mwasisi wa visiwa vya Zanzibar, Mzee Abeid Amani Karume. Lakini wakati tunamkumbuka yeye, kwa maana ya kifo chake, kuna mengi ambayo yanamhusu yeye binafsi pamoja na siasa zilivyoendelea, kwa sababu yeye ndiye alikuwa rais wa kwanza wa mara baada ya mapinduzi kutokea. Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo tunazungumza na inawezekana kwa namna moja nyingine hatuyafahamu, lakini watafiti na wataalamu wa historia tunao, na ndio maana tumemwalika leo Sheikh Mohamed Said aje hapa kwa ajili ya kuja tuzungumze kinaga ubaga, maana tuyafahamu kwa ndani jinsi mambo jinsi yalivyo. Baada ya mapinduzi ya Zanzibar, Mzee Karume alikuwa rais wa Zanzibar.
Naam.
Kuna mengi yanatajwa yalitokea hapa. Mojawapo ni kamatwa kamatwa, kupotea kwa watu, na hata baadhi ya watu wanasema kwamba katika eneo lile la Ngazimia kuna watu walifukiwa katika bahari, kwa maana ya kutupwa baharini wakiwa wazima. Haya yote baadhi ya watu wanasema ni propaganda za kuchafua mapinduzi matukufu ya Zanzibar, lakini pia kumchafua Mzee Karume. Hii ikoje katika historia, Sheikh Mohamed? Nyie wataalamu mnasemaje wa historia?
Hivi karibuni bwana basi Mungu amejalia watu wengi sana ambao walikuwepo naye wamewakuta wameandika.
Mm. Aha. Mhm. Okay.
Kuna kitabu kinaitwa Memoirs of an Omani Gentleman from Zanzibar.
Mhm.
Huyu bwana anaitwa Saud bin Ahmed Al-Busaidi kaandika kitabu.
Okay.
Ukisoma kitabu utaona hali halisi ya Zanzibar ilikuwa vipi.
Okay.
Kuna Hashil Seifu na mwenzake Ahmed Faris wameandika kitabu inaitwa Living Under the Shade of Terror.
Mhm.
Living Under the Shade of Terror, yani kuishi katika kivuli cha hofu.
Okay.
Hivi vitabu vinaeleza mengi mazuri yalikuwepo Zanzibar na mabaya yalikuwepo Zanzibar. Ni historia ambayo ni mambo ambayo yalitokea, si mambo ya kuzua.
Okay.
Si mambo ya kuzua. Mimi nimepata kuzungumza na mwalimu wangu marehemu Harub Othman, anasema yeye alipata kuambia serikali ya Zanzibar kuwa ili kuondoa hii hali lazima ifanywe ile kamati ya maridhiano na utangamano kama ile ya kina Mandela, watu wasafiane nia.
Mm.
Lakini elekea viongozi wa Zanzibar walikuwa bado hawako tayari kwa hili.
Okay.
Hii basi ni historia ambayo ngumu kidogo, hakuna, haipendezi.
Mhm.
Siku moja niko Ujerumani kwenye taasisi moja ya utafiti, Zentrum Moderne Orient, walinialika katika mambo ya utafiti.
Mhm.
Basi nikamuuliza yule mkurugenzi anaitwa Kai Kresse, kaambia Kresse, inakuwaje nyinyi mnaposomesha historia ya babu zenu ya vita vya kwanza, vita vya pili vya dunia?
Okay.
Akanijibu akisema, Mohamed, ni historia ngumu sana. Tunatamani sisi tusahau kama vile haikutokea, lakini hatuwezi. Tunasomesha, na nia kusomesha ni kuonyesha hatari ya ubaguzi.
Mm.
Sasa uzuri wa hawa wanaoandika sasa hivi, kila mtu anaandika kukieleza kizazi hiki kuwa nyinyi msirudi tulikotoka sisi. Hata Harris nakumbuka wakati kishamaliza research yake, utafiti wake, siku moja tumekaa akaniambia akasema, Mohamed, mimi dua yangu ni hii, ikiwa hichi kitabu kitaleta uchonganishi baina ya Wazanzibari, basi Mungu akisijalie kitabu kitoke.
Mhm. Okay.
Lakini kama kitakuwa ni funzo kwetu sisi na kitufanye tuone ubaya wa ubaguzi na itusaidia kwenda mbele, basi Mwenyezi Mungu kitabu akijalia kitoke.
Mhm.
Kwa kweli ni historia ngumu kidogo.
Okay. Sheikh Mohamed, sitaki tuingie kwa ndani manake ni kama vile tuna fumua vidonda vya watu, tunafukua makaburi, lakini wakati mwingine tunalazimika kujifunza kutokana na sisi Waislamu tunatakiwa tujifunze kutokana na matukio.
Naam. Na tunafukua makaburi.
Kwa naamini katika kukumbuka kifo cha Mzee Karume tuna mengi pia ya kujifunza. Utawala wake ulikuwaje? Kwa sababu moja katika vitu ambavyo vinaelezwa katika maelekezo ya kwake mwenyewe binafsi ni pamoja na kuelekeza kwamba Sheikh Mohamed, wewe oa huyu, wewe oa huyu, kwa maana kwamba Waafrika wale waoe Waarabu ili kuchanganya damu kwa lengo la kuweka ustawi wa usawa. Mimi naiona hii ni kitu kizuri, ilikuwa ni idea nzuri, lakini sasa kuna baadhi ya watu wanasema ilikuwa ni ya kiudhalilishaji na hasa kwa wakati mwingine akina mama wenyewe wanaojisitiri wa Kiislamu, Waarabu wale wakalazimishwa kuolewa na watu wasio wataka, ikapelekea wengine wazee wakafa kwa presha za watoto wao kuchukuliwa na nini. Hii ilikuwaje Sheikh Mohamed?
Hii Waingereza waliita forced marriages.
Hmm? Ehe.
Ukiingia kwenye Google ukaandika Zanzibar forced marriages utapata mkasa wote.
Ehe. Inakuja ye?
Ndio unaipata hiyo.
Okay.
Iko siku mimi nakwenda Tehran, nipo Departure Lounge, nikakutana na mtu ambaye mimi namfahamu.
Mm. Mhm.
Akaniambia mbona unakwenda? Nikamwambia nakwenda Tehran. Akasema yeye anajua mimi mwana historia. Akasema ungependa nikukutanishe na wale wasichana ambao walikimbia Zanzibar baada ya kuolewa kwa nguvu?
Mm.
Nikasema hapana, sitaki. Ndio katika historia ambayo kama alivyosema Kai Kresse, Mjerumani rafiki yangu wa Zentrum Modern Orient, kuwa tunasomesha historia ya babu zetu kama funzo.
Mm. Mhm.
Hatupendi kusomesha kwa sababu tunatamani kama yale mambo yasingekuwa yametokea.
Mm.
Sasa lakini kuna haya yote yametokea, lakini leo angalia leo.
Mhm.
Mambo jinsi yalivyobadilika.
Okay.
Rais Karume Amani
Mm.
amemwoa Shadia,
Mhm.
Mjukuu wa Salim Jinja.
Mhm. Mhm.
Haikushangazi?
Haishangazi. Haishangazi.
Inashangaza kwa sababu hao huko walikotoka hao walikuwa maadui.
Ah. Okay.
Huyu Hizbu, huyu SP.
OSP.
Unadhania kwenye meza yao ya chakula Shadia na Amani wanataka kuzungumza habari za babu yao kuwa walifanya hivi walifanya hivi, wale watoto wao wasikize habari hizi?
Hapana. Haiwezekani.
Ni historia.
Mm.
Au Bi Fatma Jinja alipoona posa ya Amani na anasema alhamdulillah.
Mm.
Sasa tunaoana kwa sasa sisi ugomvi umekwisha.
Mm.
Hakuna kitu kikubwa kama mtu kuja kutaka kuoa binti yako, sio?
Ni kweli.
Na mkamkubali.
Mhm.
Ni kuwa kuna rais mmoja kwetu huku, kuna Zanzibar, kama kawaida wakati mwingine marais wetu huwa wanasema neno bila kufikiri, wala shambuliwa Omani.
Mhm.
Basi ile high table yote pale juu kwenye mkutano wakawa wameinama chini, kwa sababu first lady yuko pale na anashambuliwa babu yake, na rais yuko pale anashambuliwa mkwewe.
Mhm. Du.
Sasa jioni kwenye dina, mtu anamwambia rais, anasema Mheshimiwa Rais, leo umemnyong'onyeza sana rais wa Zanzibar.
Eh.
Vipi bwana? Asema wale uko unasema wale ndio wakwe zake.
No.
Unajua alisema nini? I'll never understand you Zanzibaris.
Mm.
Akamjibu huyu tena mwenyewe alikuwa pale anaangalia mimi. Asema akamwambia, nyinyi siku zote nakwambieni, hebu jaribu kutufahamia, kutufahamu sisi Wazanzibari ndio mtoto walio.
Mm.
Sisi tumechanganya damu. Umeona lile bango la chotara lilivyoleta balaa?
Eh.
Maana unaposema chotara unawaingiza watu wengi.
Mm.
Wazanzibari wamemchagua Amani Karume president.
Mhm.
Na amechanganya damu ya Kihindi, Kiarabu na Nyasa, Mwafrika.
Eh. Ni kweli. Mm.
Shangazi zake Amani kama wewe basi, sio?
Mm.
Si kama wewe basi.
Ndio ni kweli. Mhm.
Hivi Karume atakuwa na dada wa Arabu?
Hapana.
Sasa hii ndio Zanzibar.
Mhm.
Hiki ndio kitu cha sisi kukijenga.
Okay.
Hiki ndio kitu cha sisi kukijenga. Wanakuja watu wanabomoa.
Mhm.
Baada ya miaka 50 watarudisha kule.
Tulipotoka.
Sasa tizama familia ya Karume. Familia ya Karume wallahi inaandika historia peke yake. Fatma leo kimsikia anavyozungumza kwa hamaki, ni kweli hatari kaiona. Na huyu babu yake Sheikh Abeid ndio alipindua.
Mhm. Mm. Okay.
Angekuwa hai Fatma angemwona, angemwambia babu, wewe ulipindua, tuje sisi tuje tunyanyaswe namna hii, tuitwe machotara, tubaguliwe. Angeambia hapana. Sisi tulitaka watu wote tuwe wamoja. Si unamwona babako huyu? Bibi yako si unamuona huyu?
Mm.
Somo yako Fatma.
Aha.
Mke wangu mimi, si unamuona si kama wewe? Hii ndio Zanzibar ambayo tunataka sisi tuijenge.
Okay.
Na hakuna mtu alekemea. Ile kuna mtu siku moja kanipigia simu akaniambia, Mohamed, mimi kitu kimoja nimeshangaa. Ile bango lilikuwa moja tu. Kwa kawaida sisi tunapokwenda kwenye maandamano kama yale, bango halui moja.
Mm. Yanakuwa mabango mengi.
Nini maana yake hii?
Mhm.
Nikamwambia na mimi haikunipitikia kwa ile bango moja. Akasema ile bango linaonyesha kuwa wenye fikra hizo ni wachache. Wenye fikra hizo ni wachache.
Okay. Ni wachache.
Inawezekana labda kulikuwa na mambo mengine ya kuyaona, lakini si kitu ambacho leo watu wangependa kukiona kinaletwa mbele ya macho yao.
Mhm. Okay. Sheikh Mohamed, kuna mambo mengi hapa umeeleza, lakini sasa naona kama ni mkanganyiko hasa kwa yule ambaye anatusikiliza. Mzee Karume ambaye alitamani sana kuona ustawi wa Zanzibar licha ya mengi ambayo aliyafanya ili Kuhakikisha hatamu zile zinabaki mikononi mwake, ili sasa ehe ehe
Naam. Ndio kawaida serikali za mapinduzi kwa wakati ule. Usiniambie baada ya miaka 50 useme bado mapinduzi yapo, tunataka kukushikilia, si ndio kubaliana na wewe.
ehe ehe
Naam.
Nasema alifanya vitu vingi vingine vya kutisha, vya kuogopesha, ili hatamu zile za kiuongozi zibaki kwake, alafu yeye ipeleke Zanzibar pale anapotamani kuiona inafika. Na mimi namuona miongoni mwa viongozi ambao wamefanikiwa Afrika, mojawapo ni pamoja na yeye, licha ya hayo ambayo yameyafanya. Sasa sijui wengine watahukumu vipi, lakini mimi naona ni mmoja katika kiongozi, ni mmoja katika viongozi ambao wamefanikiwa, kwa sababu miaka 60 tunazungumza barabara vijijini, tunazungumza majumba ya magorofa, tunazungumza elimu bure, tunazungumza maji bure, lakini tunazungumza pia ustawi wa kimaisha wa wananchi, kwa sababu Sheikh Mohamed, nyinyi mlikuwa mkitoka kwenu kule mkitaka TV maanake muende Zanzibar.
Basi wewe lazima Zanzibar wewe utaisifia sana, kwa sababu wewe mimi nakujua babako ndo Katanga, mamako toka Zanzibar. Wewe ndo Mtanzania hasa wewe. Kwa lazima usifie kwenu kwa naam taibu.
Tuna mkosa Karume kwa miaka 44 kwa yale aliyoyafanya, na hali ya kisiasa, kiuchumi, kijamii ilivyo kwa Zanzibar sasa hivi.
Wallahi mimi sisemi sana, lakini hiyo kauli yako watu wengi huwa nawasikia wakisema, kwa Mzee Karume bwana isingekuwa isingekuwa ingekuwa Mzee Karume.
Kwa maana we miss him.
Alikuwa hapendi mambo ya kipuuzi. Watu wengi nawasikia wanasema hivyo.
Okay.
Kwa hiyo na mimi nakubaliana hao, sina haja ya kuwapinga.
Okay. Kwa ni kweli kwamba tunamkosa.
Siku nilipofanya kipindi mwaka jana nikamwita Karume the Mastermind. Basi yule alikuwa akinifanyia mahojiano ya Mastermind alipenda, ilimshika sana. Akanusa kwa nini unamwita Mastermind?
Mhm.
Sasa alikuwa ni mtu wa mipango, sio mtu wa mipango.
Mhm.
Alikaa na wasomi akina Babu, akina Hanga,
Mm. Mhm.
akina Othman Sharifu, watu wasoma vizuri, watu Makerere hao. Lakini aliweza kuwatuliza, akaweka na akafanya jambo.
Kuna watu wanasema pia kwamba Mzee Karume ndio alimweza Nyerere. Kwa maana ya ni mtu ambaye kwa Tanzania hakuna mtu ambaye angeweza au aliweza kumudu Nyerere, lakini Karume wanasema kwamba ni mmoja katika watu ambao alimudu. Ni kweli?
Na mimi nasoma kuwa makabali zote nasoma tu tafiti, ni kuwa kwa karibu mwaka mzima kabla ya kufa alikuwa kwenye partnership.
Mm. Mhm. Mhm.
Mzee Jumbe kasema hii Nyerere na Karume walikuwa wazungumzi.
Mhm.
Mzee Jumbe alisema mimi ndo nilikuwa nakwenda na kurudi na shato Zanzibar na hapa.
Okay. Mm.
Wao sema Nyerere, Karume alikuwa hataki kuzungumza tena, na alikuwa jambo la muungano, kwa muungano ambao yeye aliutegemea si huu ambao umekuja.
Okay. Mhm.
Juzi nilikuwa nasoma mahali namuona Salim Rashid ambaye alikuwa ndio katibu wa Baraza la Mapinduzi.
Aha.
Salim Rashid mimi nimewahi kufanya naye interview.
Okay.
Na nilimuuliza vile swali la nani la mamluki kutoka Kipumbu, kakataa.
Mm.
Mtu anasema wote nimefika mamluki. Anasema mimi nimeomba zile nyaraka za muungano kwa maandishi, sasa mpaka leo sijapewa.
Mhm. Okay. Zile hati zenye za maandishi zile.
Za muungano kwa maandishi, nasema mpaka leo sijapewa.
Okay.
Kwa hiyo hapo tuvute subra.
Mhm.
Unajua tatizo la sisi watu fungui nyaraka wenzetu nani Uingereza, nadhani baada ya miaka 50 zile nyaraka zinakuwa tena si siri, wanazifungua mtu anaweza akazisoma akatoa photocopy na nini.
Mm. Zinatoka. Kwa sababu kuna kauli kama mbili tatu hivi ambazo mimi nazikumbuka za Mzee Karume. Moja wapo ni ile kwa sababu Nyerere alikuwa akiamini sana kwenye muungano, lakini Mzee Karume aliwahi kutumia lugha kali kidogo kwa muungano kwamba ni sawa na koti, kisi linakubana unaweza kulivua.
Koti likikubana unakabua.
Lakini hata kulipokuja azimio la Arusha, akasema kwamba mwisho chumbe.
Chumbe.
Ni maneno ambayo unajua ni vitu ambavyo Nyerere alikuwa akiviamini, lakini sasa Karume kwake ikawa ni vitu tofauti.
Angalau ni mtu ambaye ameweza kumtizama usoni akasema ile ambayo nadhamini. Si wengi walikuwa wanaweza kufanya hivyo kwa Nyerere. Nyerere akitisha sana.
Okay. Inawezekana tuachane na Nyerere na Mzee Karume. Hii pia ni tatizo la viongozi wengi wa Zanzibar hawana ubavu, kwa maana uwezo wa kuhimili vishindo vya viongozi kutoka Tanzania bara. Pengine inawezekana hili ndio linafanya ionekane Zanzibar kama vile inanyonywa kwenye muungano.
Ngoja nikwambie.
Na hii ndio jambo la kusikitisha. Viongozi wa Zanzibar
Mhm.
wao wanaamini wako madarakani kwa sababu wanawekwa na nguvu iliyoko hapa.
Okay.
Umeona uchaguzi uliopita, uchaguzi umefanyika na sehemu Zanzibar wameshindwa.
Mhm. Mm. Okay.
Kama hapa wangeweka mguu chini, wangesema put your foot down, wakasema hapana, mmeshindwa, msituletee vurugu, kaeni pembeni, ndio ishaondoka.
Mhm. Okay.
Lakini umesikia Zanzibar umetishwa, atakaleta fyoko.
Mm.
We Mswahili unajua maana mtu kuambia usilete fyoko, ni neno zito sana.
Mm. Okay.
Ni neno la shari, kwa usilete fyoko hapa, si neno linalopendeza kwa masikio ya mtu.
Mhm.
Sasa hawawezi hawa viongozi hapa wakawa na sauti yoyote katika chochote kile, kwa sababu wao wanaamini kuwa kukaa kwa madarakani kunategemea nguvu kutoka hapa.
Okay.
Tunasikia siku zote wanasema kuwa Dodoma ndio penyewe.
Mhm. Samahani, nakurudisha nyuma kidogo kwa sababu tunamzungumza leo Mzee Karume. Wakati wa utawala wa Karume hali ilikuwa hivi hivi, baadhi ya mambo ya Zanzibar yanaamuliwa Dodoma kama ilivyo sasa hivi. Kwa mfano
Hapana, haijapata kutokea.
ha?
Haijapata. Hayo we. Ya Dodoma ilikuwa bado. Kama mwaka 72.
Mm.
Ya Dodoma ilikuwa bado.
Okay.
Hiyo imekuja baada ya kuunganisha vyama hiyo.
Ah, okay.
Kwa kuunganisha vyama imekuja na mambo mengine tena. Maana mkishaunganisha vyama ni kuwa na wewe umetoa nusu na kule umetoa nusu, sio yako tena 100 hiyo.
Mm. Okay. Kuna hisia kwamba hii ya kuunganisha vyama ilikuja baada ya kifo cha Mzee Karume, na ndio maana sasa hapa panaingia hisia kwamba Mzee Karume aliuawa na nani. Sasa watu hapa, kuna wengine wanasema kwamba aliuawa na wapinga mapinduzi, wengine wanasema aliuawa na wapinga maendeleo wa Zanzibar, kwa sababu baada ya kuona kasi ile maendeleo ya Zanzibar, ambao sasa hawa wapinga maendeleo ya Zanzibar wengine wanaamini kwamba ni watu kutoka yani Tanzania bara huku ilitishwa na kasi ya maendeleo ya Zanzibar. Unaona? Which is which, Sheikh Mohamed? Nani hasa alimuua Mzee Karume?
Basi unanipa swali gumu sana, lakini mimi nitamwambia msikilizaji na nitakwambia wewe kuwa Harith Ghassani ameeleza kwa kirefu sana, tena kwa kuwafanyia mahojiano na watu waliohusika katika ile kesi, katika siasa za Zanzibar, nini kilitokea.
Okay. Mm. Okay. Mhm. Okay.
Sasa mtu asome alafu ye mwenyewe
Tafakari.
atachekecha akili yake. Alipokufa Kennedy, kuna watu iliwekwa commission, na ile commission ikasema, ilikuwa inaitwa Warren Commission, ikasema wala hakukuwa na njama, kuwa na conspiracy, ni mtu mmoja mwenyewe katamuua.
Mm. Okay. Mm.
Lakini kumetokea watu wamefanya tafiti pembeni. Kuna mtu alikuwa mkubwa wa mambo operations haya,
Mhm.
yeye anamwambia yule mtafiti, anasema kuna baadhi ya mambo wewe nataka utizame ujiulize mwenyewe.
Mhm.
Asema mimi niliondolewa kwenye ulinzi wa rais wiki kabla Kennedy haja, nikapelekwa North Pole.
Okay.
Asema mimi kama ningekuwa ndo mkubwa ile operation,
Mm.
unamwona, unaonyesha picha sasa, unamwona yule mtu anafungua mwavuli, asema yule hata nafasi ya kufungua mwavuli wake asingepata, kungekuwa na mtu na mtu, mtu na mtu. Kwa hiyo wewe, anamwambia yule anamuuliza maswali mtafiti, asema wewe tumia akili yako mwenyewe, afu itakwambia kama ilikuwa mauaji ya mtu mmoja ama kulikuwa na njama.
Okay. Na njama.
Sasa sisi hatufungui mafaili yetu, lakini nikichukua kauli ya mzee marehemu Hamza Azizi kuzungumza naye, akasema kuwa inataka mtafiti yeyote kwenye historia ya Zanzibar mwenyewe ahangaike, aulize maswali na katika yale maswali ajaribu kusema nini kilipitika.
Okay. Mhm. Mhm. Okay.
Lakini mauaji yamefanyika na wauaji wanajulikana na sababu zimesemwa.
Hali ilikuwaje kwani pale ile siku?
Maana ukitupa picha inaweza kutusaidia kujua na sisi tukatafakari na kuchekecha kujua, je, ilikuwa ni wapinga mapinduzi kweli, wapinga maendeleo kutoka nje ya Zanzibar, au ilikuwa ni visasi vya siasa za Zanzibar?
Kwa sababu hao ambao walikuja kukamatwa ndio makomrade wenyewe, watu wa mapinduzi.
Mm.
Sasa watakuwa wanapinda mapinduzi gani tena? Na hao ndio makomrade wanasema waliopanga mapinduzi.
Mm.
Sasa mapinduzi gani tena? Au mapinduzi ndani ya mapinduzi? Lakini hili jambo limepita.
Okay.
Twende kwenye mambo mengine ambayo yatakuwa na tija zaidi.
Anyway, nataka tuangalie positive side ya Mzee Karume. Tumezungumza mengi yaliyojiri, yaliyotokea, lakini hebu tuangalie katika sehemu chanya ya Mzee Karume. How strong he was. Alikuwa ni kiongozi mzito kiasi gani kwa Afrika?
Karume hakutoka nje ya mipaka yake.
Okay.
Kwa hiyo huwezi kumtia katika kundi kama kina Nkrumah, huwezi kama kina Gamal Abdel Nasser, hapana.
Mm. Okay.
Lakini unaweza kumweka katika siasa zetu za hapa.
Mhm.
Ni kuwa hakika ndani ya nafsi yake ukisikiliza leo umeweka hotuba nzuri nzuri sana.
Mm.
Umeweka moja kati nakuja hapa nasikiliza kwenye gari, anazungumza kuhusu uhuru.
Aha.
Nini maana ya uhuru? Kuwa tusiogopane uhuru, tuwe na tuamue yale tunayotaka, kinyume na mambo ambayo leo tunayaona.
Mhm.
Sasa ukitaka kuzungumza Karume, wasikilizishe hawa viongozi wa leo hotuba ile ya uhuru.
Mhm.
Ile hotuba naita hotuba ya uhuru.
Mhm.
Yule bibi Mwajuma anasema ndio aliuliza, amesema uhuru, uhuru una maana gani?
Bi Mwajuma. Mhm.
Karume akamfafanulia uhuru. Sidhani kama mtu anaweza kueleza maana uhuru zaidi ya ile.
Mhm. Okay.
Na nashukuru kuwa ulitanguliza, uliweka watu katika picha nzuri, kuwa ulitanguliza hotuba za Mzee Karume kabla hatujafanya kipindi hiki.
Mhm. Okay. Ndio nataka kufahamu hapa, yani kwa sababu naona ni kiongozi ambaye anatajwa, watu wengi wanasema kwamba si msomi, lakini mbali ya kwamba si msomi ni mtu ambaye amefanya kazi za ubaharia, lakini naona katika ustawi wa Zanzibar ya Karume kulinganisha na sasa ni tofauti.
Abasi,
Mm.
wewe umepata kumsikia Malcolm X.
Mhm.
Malcolm X hakusoma,
Okay.
lakini alikwenda Oxford Union, chuo kikuu cha Oxford, katika vyuo vikuu vya dunia.
Mm. Okay.
Wanakuwa na wanamwalika mtu kuzungumza.
Mhm.
Basi Malcolm alikaribishwa pale na kijana mmoja anaitwa Tariq.
Okay.
Alipomaliza kuzungumza Malcolm X Oxford, basi walisimama, walimpa ile standing ovation, na hakuna aliyesemjua nini Malcolm X alifanya.
Mhm.
Kwa wakati mwingine zile karatasi za darasani zile si kitu muhimu sana.
Mhm.
Kuna watu wamesoma lakini bado ni wajinga.
Okay.
Karume alikuwa mtu akili yake ilikuwa imetulia, kuna akili pevu.
Mhm.
Si mtu mjinga.
Okay.
Si mtu mjinga.
Mjinga. Experience ama uzoefu wa uongozi alitoa wapi? Kwa sababu kuna mambo ambayo aliyafanya kwa muda mchache ambao alikuwa pale, ambao viongozi wengi wa Kiafrika katika nchi zao wameshindwa kuyafanya. Kwa mfano haya ambayo tumeeleza, mambo ya elimu bure, maji bure, vituo vya watoto na aha.
We wacha hiyo. Wakati wa kupigania uhuru
Mhm.
kulikuwa na Myahudi mmoja anaitwa Moshe Finzelberg.
Aha.
Alikuwa na biashara samaki. Mpaka leo kile kiwanda chake hapo pale. Kama unakwenda Bwawani mwanzo tu mkono kushoto, ukitazama kwenye kitabu cha darasani utakuta ile picha.
Mhm. Okay.
Huyu bwana wanasema alikuwa mwanachama wa SP, Myahudi huyu.
Mm.
Na alikuwa mtu fitna sana huyu. Huyu ndiye alikuwa hataki uelewano wowote kati ya SP na Hizbu. Alikuwa hataki, akichochea.
Okay.
Basi kwenye ofisi ile akitoa misaada mingi.
Mm.
Kwenye ofisi ile alikuwa akienda pale Mtu Rehani na mzee Thabit Kombo. Karume hata siku moja hakutia mguu wake pale,
Okay.
akifanya mambo yake mengi nyuma ya pazia.
Mm.
Kambi ilikuwa pale Kipumbwi Tanga, hata siku moja hakutia mguu wake pale.
Mhm. Okay. Mm.
Pale alikwenda Jimmy Ringo.
Na bila shaka Jimiringo kaenda, bila shaka inawezekana alitumwa na Karume kuwa hebu kalete ripoti mambo yanakwendaje pale. Kwenye kitabu cha Hassani kuna siku Karume akakutana na ile jeshi la Makonde na akawashukuru, akamwambia mmetufanyia kazi kubwa sana.
Mm.
Sasa unaweza kumtizama Karume unavyopenda wewe, lakini si mtu mjinga.
Mm.
Huwezi kufikia kufanya mambo yale kama wewe akili yako sio ile above average. Ile kwenda shule ni zile opportunity, nafasi tu zinatokea. Kuna watu wengi mimi nawajua hawakupata elimu kubwa, lakini ukikaa ukizungumza naye unafurahi kusikia ile maneno anakuambia.
Okay. Sasa Sheikh Mohamed, naomba tumalize mimi na wewe ili nimruhusu msikilizaji. Na tunaongeza muda, huu kwa sababu hata vikao vya bunge muda ukiwa hautoshi vinageuka sasa, badala ya kuwa bunge vinakuwa kama kamati. Sasa na sisi katika Sabahul Khair tutageuka sasa, badala ya kuwa Sabahul Khair tutageuka kwa sababu tumekwisha maliza muda wake, tunaingia kwenye kipindi maalum sasa.
Asante bwana.
Mzee Karume alikuwa na tatizo gani na mashekhe? Kwa sababu chini ya utawala wake tulishuhudia mashekhe pia kufukuzwa fukuzwa. Nini kilitokea? Maana tunataka tuangalie pande zote za Mzee Karume. Maana tunajifunza kupitia yeye ili na sisi
Tabu ya Abbas al-Sabri ni kuwa huwa ananiuliza maswali magumu, sitaki aniulize, na kama anaingia kwenye kichwa changu ananiuliza yale yale ambayo mimi sitaki kuyajibu. Kipindi kile kilikuwa kipindi kigumu.
Aha.
Siwezi kusema kama Karume alikuwa anawachukia mashekhe au alikuwa anawachukia Uislamu.
Okay.
Manake hata alipokuja kupewa onyo kuwa habari za kiintelijensia mzee zinasema kuna watu wana mpango wanataka kukua, kwa hiyo leo usitoke.
Mhm. Okay.
Basi yeye kasikiliza, kapuuza yale maneno. Unajua aliwaga vipi?
Mm.
Fi amanillah,
Okay.
nipe maana yake.
Kwa katika amani ya Allah. Kama ni kifo, kama ni nini basi.
Sasa unajua unapokuwa unafanya kazi na mkubwa, maana wewe kazi yako ndio ule usalama wake, sio?
Mm.
Sasa ungetegemea maki kingine ni kumzuia physically, kuwaleta walinzi, mzee akazuia kutoka, na sijui ilikuwa vipi, ndo kadari.
Mm. Mhm.
Lakini alikuwa akimwambia Sheikh Hassan bin Amir Karume, hii amenieleza mzee Bilal Wailokera, anamwambia Sheikh Hassan, mimi na taarifa hapa Nyerere kutaki ukae hapa, rudi Zanzibar, njoo nyumbani, nitakupa ofisi, utaendelea na mambo yako ya kusomesha na nini.
Mhm. Okay.
Lakini Sheikh Hassan bin Amir akawa anakataa mpaka alipofukuzwa, na alimpokea. Lakini baada ya mapinduzi, kitu cha kwanza ambacho SP walifanya wana mapinduzi ni kuchukua mashine za uchapaji za Kiarabu na kwenda kuzitupa kwenye jaa la mji.
Mm. Mhm.
Na ikawa ukikutana na kitabu chochote cha dini utakuwa kwa matatizo. Watu wengi walitupa vitabu vyao vya dini, na hii ni katika matatizo ya mapinduzi. Lakini mimi sitaki kuamini kuwa, kwa sababu Muislamu kwa yeye jinsi alivyokuwa anaishi, wanaomjua, si mtu ambaye anaweza akataka kupambana na dini.
Mhm.
Lakini yale mambo yalikuwa wakati ule yalivyokuwa, yalikuwa yanakwenda ndivyo sivyo.
Sheikh Mohamed, na wasiwasi pengine kwa fikra zangu finyu, inawezekana mashehe kwa wakati huo hawakupendezwa na kile kilichotokea wakati wa mapinduzi.
Naam. Naam.
Sasa kikasababisha pengine chini kwa chini labda wakawa wanaeleza sasa ukweli halisi juu ya mustakbali wa Zanzibar. Pengine hakikupendeza Hakikumpendeza yeye kwa sababu alikuwa ndio mtawala na chama chake ndio kiliongoza mapinduzi.
Nitakwambia kitu kimoja.
Samahani kidogo Sheikh Mohamed, nakiona ni sawa na hiki ambacho kimetokea pia kwa baadhi ya mashehe ambao kesi yao iko mahakamani.
Naam.
Nataka tuzungumze sana hayo, kwamba walichokuwa wanakipigania hawa mashehe wa Uamsho ni mamlaka kamili, ambacho inawezekana kikawa na mawazo sawa na mashehe wale ambao walikuwa wakitaka ule ule uhuru wa Zanzibar ndio uonekane kwamba ndio uendelee pale badala ya mapinduzi.
Abasi, hakuna shekhe alikuwa na sauti baada ya mapinduzi, lakini mashekhe walijua kuwa Zanzibar imekwisha,
Okay. Okay.
haiwezi kurudi kama ile kuwa kitovu cha ilmu ya Kiislamu.
Mhm. Mhm.
Na kweli Zanzibar haijarejea pale, Zanzibar haijarejea pale, eh?
Mhm. Haijarejea pale.
Na sababu ni mapinduzi. Siku moja niko na Harith huyu huyu, kanipeleka mahali tunakunywa chai asubuhi.
Mhm.
Samani, ananiuliza, Mohamed, unapajua hapa?
Okay.
Naambia hapana. Akaniambia hapa